Every prophetic word is from the mouth of God, spoken to encourage, warn, and change the nations and the people of God. Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken. Mwaka 2019 Februari tarehe 10, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa neno la unabii juu ya matokeo ya uchaguzi wa kuwania ubunge chama tawala, na haya ndiyo maneno yake.
I saw many, even when I was praying this time, niliona wabunge wengi wakitoka kwenye chama ambacho kina tutawala hawarudi kwenye nafasi zao. Are you hearing me? Afanyeje? Many of them. Others, they are good. They are what? They are good. They are doing good. Penye majimbo yao, they do good, but I don't see them going back. So I was just, well, so I'm praying in every area, but I saw many not going back. Naona wengine hawarudi. So kutokurudi kwao tayari I saw even some other names of them. So I was praying. I was praying because niona wafanya vizuri kwenye majimbo yao, lakini naona because of, I mean, msimamo, kwa sababu ya msimamo wao unawapelekea kutokurudi kwa nini? Kwenye nafasi zao. So we should pray. We should what? Peace must control our country and everywhere. Are you hearing me? Everywhere. Control our country everywhere. And even others, they know, they start seeing. So they say, but there's this plan, there's this plan, there's this plan, there's this plan. But they plan me to this, this, this. Kwa wengine wameshaanza tayari kutafuta vitu vingine vya kufanya mapema. Are you hearing me? So when I was praying, my heart, moyo wangu ulikuwa unaumia. I say, God, don't allow it. Because others, they are good, but they use wisdom to close their mouths because of other things. So I believe God Almighty, when we pray, God is faithful. He's faithful. God is faithful. I'm saying this because I saw. Kwa hiyo na imani kwamba nafasi ambazo Mungu amewachagua, God will help them. He will help them. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus.
Tarehe 2 Februari mwaka 2020, mwaka mmoja baadaye, alirudia unabii huo. Hivi ndivyo alivyosema.
The prophets.
Unabii.
Remember I said, wabunge wengi sana. I said, remember, wanatolewa. They can't come back. Kwenye chama nini? Tawala. Who remember prophecy?
Nani anakumbuka ule unabii?
Remember, eh? You wrote it, eh?
Je, uliandika?
Wait.
Subiri.
When I speak it.
Lini nilitamka hilo?
Mwezi wa pili, mwaka 2019, February.
Mwezi wa pili 2019.
We are here.
Tuko hapa.
You will see what's going to happen in the media.
Tunakwenda kuona kitakachotokea kwenye mitandao.
Praise God here. Ambao those who don't expect that they be out of there.
Wale ambao hukutarajia kama wangetoka,
They are going to be out.
wanakwenda kuondolewa.
Are you hearing me?
Unanisikia?
They are going to be what? God cannot lie.
Mungu hawezi kudanganya.
Kama neno la unabii lilivyosemwa kwa nyakati mbili tofauti na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga mwaka 2019 Na mwaka 2020, wabunge zaidi ya 70 wa chama tawala wamepoteza nafasi zao baada ya kumalizika kwa mchakato wa uteuzi ndani ya chama.
Wabunge wengi wakitoka kwenye chama ambacho kina tutawala hawarudi kwenye nafasi zao. Many of them. The prophets.
Unabii.
Remember I said wabunge wengi sana. I said, remember, wanatolewa. They can't come back. Kwenye chama nini? Tawala.
Na sasa hebu tuangazie baadhi ya majina maarufu ambao hawakupitishwa sasa na halmashauri kuu ya CCM. Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa habari pamoja na michezo na sanaa utamaduni. Angela Kairuki, huyu ni waziri wa uwekezaji Same Magharibi huko mkoani Kilimanjaro. Kangi Lugola, huyu ni Mwibara mkoa wa Mara. Omar Mgumba, naibu waziri wa kilimo kule Morogoro Kusini. Hali kadhalika Stephen Masele, huyu amekuwa mtu maarufu barani Afrika akiwa naibu wa rais wa bunge la Afrika jimbo la pale Shinyanga mjini. Juma Nkamia, mwanahabari maarufu jimbo la Chemba huko mkoani Dodoma. Dr. Charles Tizeba Buchosa kule wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Dr. Mary Nagu Hanang kule Manyara na Adadi Rajabu Muheza pale mkoani Tanga. Wote hao wameshindwa kupenya. Peter Serukamba kule mkoani Kigoma, jimbo la Kigoma Kaskazini. Amos Makalla Mvomero Morogoro. Andrew Chenge, huyu amekuwa mwenyekiti wa bunge kwa nyakati kadha, lakini amekuwa waziri katika serikali tangu awamu ya tatu, awamu ya nne. Na Deodatus Kamala amekuwa waziri katika serikali ya awamu ya nne jimbo la Nkenge. Hali kadhalika Vicky Kamata Kibamba hapa Dar es Salaam, huyu amekuwa mbunge wa viti maalum. Na Profesa Athumani Kapuya kule Kaliua Urambo mkoani Tabora amekuwa waziri huyu wa nyakati kadha, lakini ameanguka mara hii, amekosa tiketi. Amina Molel, mwanahabari mwingine huyu viti maalum kutoka mkoa wa Arusha, pia amekosa nafasi hiyo, alikuwa mbunge, amepoteza nafasi hiyo pia. Mary Mwanjelwa, naibu waziri wa utawala bora, huyu pia ameanguka, yeye ni viti maalum kule mkoa wa Mbeya. Charles Kitwanga huyu wa Misungwi amepoteza nafasi yake ambayo amekuwa akishikilia kwa misimu tangu mwaka 2005 akiitwa Mawe Matatu.
Hii inadhihirisha ipo sauti ya Mungu katika nchi. Palipo na sauti ya Mungu hakuna uangamivu. Jina la Bwana Yesu Kristo lihimidiwe. Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.